Ehe, ukatili na madhara gani? Kuna mtu hapa nilimpa mkono. Ehe.
Inaweza kupelekea ongezeko la watoto yatima mtaani.
Ongezeko la watoto yatima, asante, makofi kwake.
Unaweza ukapelekea kupata na magonjwa mbalimbali.
Magonjwa mbalimbali, makofi kwake. Mwingine, ukatili unaweza kutuletea madhara gani? Kumharibu mtu kisaikolojia, makofi kwake. Hapo naomba nijazie, kumharibu mtu kisaikolojia, unaweza ukawa umemfanyia mtu kitu kibaya, sawa eh? Huyu mtu labda amebakwa, au unajua ukatili mwingine ni unaweza kufanyiwa wewe au na wewe ukaona mwingine akifanyiwa ukatili na wewe ukajikuta umeathirika kisaikolojia, tayari na wewe umefanyiwa ukatili wa kisaikolojia kwa kuona. Kwa sisi ambao tunakimbizana na magari huko na huko, yaani unapoona mwenzako kafanya ile ajali, automatically na wewe ulioko nyuma hauko salama, yaani na wewe umepata ajali, ila tu kwamba hujabinuka na nini na gari, tayari kisaikolojia hauko sawa. Sasa ukatili wa namna hiyo, kwamba labda uliona watu wamevamia wakambaka mdogo wako, sio akafanyaje kile kitendo, ulijificha uvunguni, ukatetemeka, ukabana pumzi, unaogopa ukihema kwa nguvu watakusikia, si ndio eh? Mazingira hauko salama. Na wewe ukitoka pale, huyu mtu anazidi kukua kile kitu, asipofanyiwa matibabu ya kisaikolojia atakuja kufanya ukatili kama huo. Sasa tunaposema ukatili unaweza kusababisha hali mbaya ya kisaikolojia, ukatili wa kisaikolojia, huyu mtu baadaye naye ataenda kufanya ukatili. Kwa mfano, baba amelewa, amempiga mama, mama au akaumia au akamletea ulemavu au hata akamuua, lakini wale watoto wameona. Kwa watoto wanakuwa wakijua kwamba kumbe baba kumpiga mama ni kitendo cha kawaida, si ndio eh? Ndio tunafika pale tena kwenye ukatili wa kimwili, sawa?